Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji, tukianza somo la Aqidatul Islam sawa na kusema tauhidi ya faslul khamis, ikiwa hili ni somo la nne ama la nne, ad-darsu rabi'u, hili ni somo la nne. Aqidatul Islami, hichi ni kifungu cha Uislamu. Aqida ni kifungu ambao sana yahusiana na mambo ya iman na yale ambayo wayaamini kuhusu Mwenyezi Mungu katika moyo wako. Islam believe, jamii yake ni aqaid. Lilimam Qutb al-Irshad al-Habibi Abdullah bin Alwi al-Haddad, nda imam kigingi cha uongofu Al-Habib Abdullah bin Alwi al-Haddad. Qutbi imam ni daraja hiyo, kiongozi. Qutbi pia ni daraja katika daraja za mawali. Mawali kuna maabdali, kuna nahawa Qutbi, kuna malamatia, basi na daraja na daraja nyingine. Sasa Qutbi ni yule mkubwa katika wale mawali, na maabdali huwa ni 40. Al-Husaini Al-Hadrami, mwenye kunasibika na nasaba ya Al-Husain, Sayyidina Al-Husain, na ni Mhadharamut. Almutawafa sanata 1132 Hijriyata radhiallahu anhu. Bismillahi, naanza kusoma somo ile ili hali ya kutabaruku kwa jina la Mwenyezi Mungu Arrahmani, mrehemevu mno, Arrahimi, mwingi wa kurahamu. Alhamdulillahi, kila jinsi sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu, wahdahu, pweke ama pweke yake. Kila jinsi sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu peke yake, ama nda Mwenyezi Mungu peke yake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, na rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu ya bwana wetu Mtume Muhammad wa alihi, na ali zake, wa sahbihi, na masahaba zake, wa sallama, na amani. Wa ba'du, na baada ya bismi, himdi na swala na salamu. Sin sual, ma huwa i'tiqaduna billahi, ni ipi i'tiqadi yetu kwa Mwenyezi Mungu, imani yetu ni gani kwa Mwenyezi Mungu? Fa inna, hakika yetu sisi, naalamu, twajua, wanuqiru, na twathubutisha. Kuthubutisha ni kuhakikisha, tuna uhakika. Wanuqiru, na twathubutisha, wanaatakidu, na twaitakidi, wanu'minu, na twaamini, wanuqinu, na twayakinisha. Yani tuna uhakika, yaqini. Kuyakinisha ni kuwa na yaqini, yaqini ni kuwa na uhakika 100%. Wanashahadu, na twakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi, an la ilaha illa Allahu, kuwa hapana jinsi ya mola apasai kuabudiwa kwa haki illa Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana jinsi ya mshirika, ilahun adhimun, ni mola mkubwa, malikun kabirun, ni mfalme mkubwa sana, la rabba siwahu, hapana jinsi ya mola isokuwa yeye ama isipokuwa yeye peke yake, wala maabuda, wala hapana jinsi ya mwenye kuabudiwa, illa iyahu, isipokuwa ni yeye tu, ama isipokuwa ni yeye peke yake. Hii ndio itikadi yetu. Yale mambo mengine ni kuzuliana. Ndio maana mtu huambiwa ikiwa ni kweli zile itikadi zinazosemwa zingepatikana katika vitabu, lakini hakuna hata kitabu kimoja kimeashiria hata kwa mbali masala yale ya kashfa mbaya mbaya. Kwa hivyo si vizuri watu kusingiziana na kupeana kashfa ambazo hazina uhakika katika vitabu. Haya ndio manhaji yanayosomwa na ni tauhidi zinazosomeshwa ni hizi. Sin sual, hal rabbuna hadithun, je, Mola wetu ni mwenye kuzuka?
Qadimun, Mwenyezi Mungu ni wakae, kae ni old ama outdated. Azaliyun ni wa tangu, tangu ni external, huko nyuma nyuma huko. Daimun, Mwenyezi Mungu ni wa daima, permanent, hakuna siku atakosekana. Abadiyun ni wa kimilele, everlasting, hakuna siku ni ataisha ule uungu wake. Labtidaa li awaliyatihi, hapana jinsi ya mwanzo ya umwanzo wake. Wala intihaa li akhiriyatihi, wala hapana jinsi ya mkomo ya umwisho wake, wala hapana jinsi ya mkomo ya umwisho wake. Mpaka hapa tutakoma insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe imani thabit na kutakiana mazuri, na atuondoshee hii tabia ya kulazimishana imani ambazo watu hawana. Umlazimishe mtu ni lazima wewe una imani fulani, huwa si vizuri. Wakati yeye mwenyewe imani yake ameisoma mtu iko sawa, imani yake haina tashwishi, basi huwa si vizuri. Sibabul muslimi fusuqun, ni makosa kumtukana Muislamu kwa jambo ambalo hana. Insha Allah tusisahau kulike, kushare na kusubscribe. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.